Basi wewe hujafika Dar es Salaam. Yes, ukienda Dar es Salaam watakuuliza ushawahi kwenda Coco Beach? Hujakwenda. Basi uzi mkali sana wa mnyama. Leo ni siku yetu, ni siku ya uzinduzi, ni siku ya hamasa kubwa kuelekea mchezo mkubwa, tamasha kubwa, tamasha kubwa barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Afrika toka iumbwe. Unajua Afrika imeundwa lini? Afrika imeumbwa mwaka 1800 ndio bara Afrika limeundwa kihistoria kama ulikuwa hujui. Na Tanzania. Yes, kwa hiyo kwa mara ya kwanza tangu Afrika iundwe, kombe la kwanza siku yake, siku ya kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage. Unasemaje? Sisi hao.
Ndio.
Okay, sawa daktari, kwa upande wangu mimi leo naona kuna mchakato hapo kuweza kucheza mechi. Kwanza kwa upande wako unatokea katika tawi gani?
Mimi nakwenda mimi natoka Simba VIPA, ni msemaji wa Simba VIPA. Ila leo naenda kuchezea kamati ya Lombaya.
Kamati ya Rombaya.
Wamenipa kama milioni 5 hivi kwa ajili ya kwenda kucheza leo. Yaani milioni 5 wameniingizia na akaunti.
Dokta, kweli milioni 5?
Wamenipa milioni 5 kamati ya Lombaya nikacheze leo pale ndani.
Kwa hiyo leo tegemee nini?
Basi kuna usajili unafanyika, kwa hiyo usajili wangu ni milioni 5. Ndio usajili expensive kabisa kuliko sajili zote za wachezaji wanaocheza leo.
Dokta, siku ya leo unaizungumziaje?
Ni siku bora sana, saa mawili pale mji ulikuwa umesimama Kariakoo, kitovu cha Tanzania, kitovu cha Afrika Mashariki na Kati, mji mkubwa kuliko miji yote Afrika hii Mashariki na Kati, soko maarufu kwa masoko yote Simba, na kuambia Tanzania kwamba kime happen, la mgambo limelia, kuna jambo. Sisi hao Simba Tanzania tunakwenda kuipokea dunia, yani dunia yote na mpira wake itakuwa hapa Tanzania, na mwenyeji wake atakuwa ni Simba Sports Club pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunampokea rais wa Afrika Dr. Patrick Motsepe na wageni 470 kutoka mashirikisho mbalimbali duniani, wacheza mpira maarufu wakina Tom Kai, Kevin Prince Boateng watakuwepo hapo hii, wakina Solomon Kalou, Mikel Obi, wote nimeongea nani ma legendary wameniambia watakuja kwenye mashindano haya ya ufunguzi wa African Football League, mashindano makubwa kabisa kwenye ngazi ya klabu barani Afrika na Ulaya. Haya ndio sisi tumefungua. Hii ni historia, haitojirudia, na hii historia haitofutwa mpaka duniani tunaondoka. Mimi wewe utakufa, historia hii itabadilika. Mimi nitakufa, historia itabakiwepo vizazi na vizazi mpaka dunia ifike mwisho, kwamba Simba Sports Club mwaka 2023 tarehe 20 mwezi wa 10 ilifanya mafunguzi wa mashindano makubwa kwa mara ya kwanza ya African Football League, vilabu bora 8 nchi. Ni heshima kubwa kwa Simba Sports Club. Nchi inakwenda kufunguka kiuchumi, kisiasa, unaelewa vizuri, kiutalii, kimichezo. Kwa mfano kuna vivutio vingi barani Afrika. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo ina vivutio vingi, ni nchi ya pili duniani kwa vivutio vingi, ni nchi ya kwanza Afrika kwa vivutio vingi. Kama mlikuwa hamjui, unaelewa vizuri, mlima Kilimanjaro upo Tanzania, wataujuaje? Tukio la African Football League litaonwa na watu zaidi ya bilioni 7 duniani kote. Maana yake vivutio vya Tanzania, Kilimanjaro Mountain, Selous, Serengeti, onekana maziwa makuu yote, ziwa refu kuliko yote, ziwa Tanganyika la kwetu Kigoma pia nalo litakuwa ni sehemu ya kuwa liko linapewa branded na hii tukio, kwamba watalii wataona okay, Tanzania kuna nini? Why Tanzania? Why Africa? Why Tanzania? Kwa hiyo dunia nzima wataiangalia Afrika kwa wakati mmoja, watu zaidi ya bilioni 7. Ni kama ufunguzi wa World Cup ambao ulifanyika pale nchini Qatar, Doha mwaka 2022. African Football League dunia yote, kwa sababu Ulaya kule ligi zitakuwa bado hazichezi, wote watakuwa wanaangalia tukio wote kwa pamoja. Manake nchi Afrika, Tanzania kwa ujumla tutaweza kujiuza kimataifa, lakini pia tutapata pesa za kigeni, manake wageni wanaokuja kutoka nchi mbalimbali, hawa kina Mikel Obi za kigeni.
Naomba connection kama rafiki zako.
Rafiki zangu hawa mimi nitakupa connection nao, ufanye nao interview kidogo, uweke history, mwandishi wa kwanza kufanya interview na Didier Drogba. Kwa hiyo wanakuja hapa, wataingiza pesa za kigeni Tanzania, wataingiza fedha, wataingiza huko Buza, kwa Rulenge, Mwanagati, Kitunda na kwingine kote. Unaelewa vizuri, kwa sababu ya ujio wa tukio kama hili kubwa. Kwa hiyo ukizungumzia timu inayobeba nchi mabegani, maana yake ni Simba Sports Club. Tunachangia
Magika sana. Hii vibe litaenda mpaka siku ya Al Ahly tarehe 20 au vipi?
hii vibe inakwenda mpaka siku tunamtoa Al Ahly nyumbani kwake. Yaani siku ya tarehe 24 ambako ndio mechi ya pili. Kwa vibe hili limeanza leo. Baada ya tarehe 20 Simba inaondoka kuelekea nchini Cairo kujiandaa mchezo wa pili, mchezo ambao utakuwa ni wa jasho kufa na mtu. Maana hapa atakuwa ishakufa goli 3-0 Benjamin Mkapa. Goli ya Mwamba Lusaka, Kota Sura Chama, Mwamba Lusaka dakika 75, goli la Willy Somba una dakika 27, na goli la Jini Otosi Haaland Bareke, mchezaji huu bora kwa sasa ambaye ndiyo top scorer wa NBC Premier League round ya 5 mpaka dakika. Hakuna kama yeye. Yaani ukizungumzia Simba Mpaka dakika ndio timu ambayo imepiga pasi 1779. Hakuna timu kama hii raundi ya 5 kwenye NBC Premier League. Uliza kama unabisha, leta takwimu, nakupa 100,000 kama kwa timu kama Simba ambayo imepiga pasi nyingi. Timu ambayo haijafungwa mchezo hata mmoja. Timu imecheza michezo mitano, goli 15, goli 14. Tunakwenda kukutana na timu namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Ni historia kubwa ambayo nchi tunapaswa kujivunia. Nyinyi waandishi wa habari, safari hii msiposti chochote kinachohusiana na kitu kingine zaidi ya Simba. Simba ni content kubwa. Mkiposti mambo mengine yenu hayo mtakuwa jima content. Content wiki hii na wiki ijayo ni Simba Sports peke yake kuhusiana na African Football League. Hivyo vikao vingine vya harusi achana nazo, msishiriki. Hivyo vikao vyao vya vikoba msiende. Hii hapa agenda ni Simba Sports Club kuelekea African Football League, ndio content inayouza kwa sasa.
Zote ambazo mnazifanya, labda malengo yenu nyinyi kama mashabiki na wadau wa Simba ni kitu gani?
Malengo ni kumtoa National Ahly kwenye hatua robo finali, tuingie nusu finali. Tukiingia nusu finali tunamtoa nusu finali huyo mtu, tunaingia finali. Na sambusa na kachori na vitu vingine pale, tumepeleka taji na sio kupeleka kamba za mbuzi kama wenzetu walivyopeleka kamba za mbuzi. Sisi tunapeleka kikombe cha Afrika, cha African Football League kwa Mama Samia Ikulu pale. Mama ulituma kazi, tumekuletea kikombe hiki hapa, angalia. Tunaomba kikae Ikulu zaidi ya mwaka mmoja kwa ajili ya makumbusho, ili wageni wanapotoka nje za nchi wanakuja kuangalia kikombe hiki kama sehemu ya makumbusho.
Una uhakika na kikosi chako katika kuelekea mechi ya dhidi ya Al Ahly?
Unaelewa? Kaka hii dada hii Simba hii yake wachezaji wote mentality zao huwa zinabadilika. Chama mwenyewe unavyomuona performance yake asilimia 95 mpaka 90 inakuwa ni asilimia 500 kwenye CAF Champions League au kwenye mashindano ya kimataifa kama haya. Wachezaji wote akili yao inakuwa imebadilika, wanataka kujiuza, wanataka kuionyesha Afrika wao ni kina nani, wanataka kutengeneza alama, wanataka kutengeneza documentary, wanataka kutengeneza historia ya maisha yao. Kwa nini wasiperform? Kila mchezaji kila piga simu langu, tunacheza mchezo wa Spain. Baada tu ya mechi ya Spain, mechi ya kirafiki tarehe 15 kesho anarejea Tanzania kwa ajili ya kuiwa. Mdhamini wa simu wasanii jana wako Saudi Arabia. Ananiambia Mohamed, yani niko Saudi Arabia lakini akili yangu iko wapi? Iko Tanzania, naiwaza National Ahly namna ambavyo tutakuwa katikati pale, kiungo mkatakoni, kiungo mkatashoka pale katikati kuzuia maeneo yote. Hawa viungo unamzungumzia Rio Dieng asipitishe mpira katika eneo la katikati na hatimaye tuwatawale kwenye pesi ya katikati tuweze kupata ushindi mnene. Unasemaje?
Lakini dokta, kikosi kipo chini na kocha bwana Objectives.
Yes.
Una lipi la kuzungumza au mnaenda wanasema pila matokeo?
Robertinho Vieira jana nilizungumza naye wakati baada ya mazoezi pale Bunju, akaniambia mwalimu sifai, sasa mimi ndo mwalimu wa Objective Football, na kwenda kuwatoa National Ahly, na wafunga hapa na nakwenda kuwatoa kwao. Akaniambia nisipowatoa mimi naacha kazi. Nisipowatoa. Robertinho amesha hapa kwamba anakwenda kuwatoa National Ahly. Kikubwa tumsupport, tumpe ushirikiano, tumshangilie na mwalimu, na siku hiyo Mwenyezi Mungu amwamshe vizuri Benjamin Mkapa tarehe 20 tukawanyoa hawa jamaa. Sisi hapa tunafunga nje ndani. Takwimu inasema tukutana nao mara 6, kila anapotoka kwa Benjamin Mkapa lazima afungwe. Uongo?
Ni kweli
Sasa tunashindwa kuwafunga. Mkapa atakula tatu, afu kule sisi tunakwenda kushikilia bomba, atapigwa 1-0, habari imeishia hapo. Kuona Wydad Casablanca mechi iliyopita, msikiti au kuwa sinagogi, watu wanasali, wazee wanalia machozi ya damu. Baada ya Kibu Dennis mkandaji kuwapelekea pumzi ya moto, Jini Otosi Halali Bareka alikuwa kamatiki, Saidoti Bazoki za moto kwenye pesi ya kulia. Huyo Simba kaka, we hiyo Simba hatari. Wewe bingwa mtetezi wa msimu uliopita.
kwenye grupu.
Yes, sisi tunampiga kuna group. Yeye mwenyewe anajua Tanzania ashindi. Yaani baada tu ya draw kupangwa, kuna mwandishi wa habari kutoka nchini Morocco anaitwa Yusufu Abdullahi, alinipigia simu akamwambia, Mohamed, I know kwamba Tanzania mko vizuri sana kwenye hali za nyumbani, especially Benjamin Mkapa. Tunajua tunaacha alama, lakini sisi tutawafunga kwenu. Kwa nini anasema hivyo? Anaijua ubora wa Simba unapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Anajua ubora wa Simba unapocheza home ground ambao ni Simba hapa Benjamin Mkapa. Tu ni wakali kiasi gani? Fikiria mwandishi wa habari wa mchezo kama huyu ambaye ni mwandamizi wa kikosi cha Wydad Casablanca, anasafiri na kikosi cha Casablanca cha Wydad everywhere, sehemu ya kote na kwenda. Yeye mwenyewe ame appreciate kwamba Simba timu ngumu inapokuwa kwenye ardhi ya nyumbani. Sababu hata mechi ya mwisho ambayo tunamkanda magoli moja alikuwepo hapo uwanja wa Benjamin Mkapa, aliona jinsi ambavyo wachezaji wa Simba goli 5 kwa 0. Tulikosa chance 4 kama unakumbuka dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa safari hii Robertinho Vieira nilikuwa namuona mazoezini pale, anafanya mazoezi on how to finish forward. Jimmy Otosi Halandi Bareke anafundisha kila Saidoti Bazokiza, Kota Sura Chama, John Bocco, Rafael Adebayo na wengine ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, kuna kuanzia kwenye pace ya katikati, maana yake mid block katikati, kama tukifanya transition to attack kwenye eneo la 1/3 ya uwanja, namna ya kumalizia mpira mbele, ili kila chance ambayo tunaipata kwa timu kubwa kama hizi tuweze kuzifunga, maana yake tuweze kuziconvert kwa magoli, kwa sababu wakati mwingine wao waweze kunufaika. Unaelewa? Yes.
Okay, sawa, ni miongoni mwa timu 8 ambazo zimeweza kuchaguliwa na nyinyi ndio tunaanza Tanzania huku ndio inaanza kuzindua mashindano hayo. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha, mashabiki wa Simba ni welevu. Mpaka dakika hii tiketi zinauzwa kama njugu. Kama hujanunua tiketi una bahati mbaya. Inawezekana kufikia kesho tiketi zote zimefanya Zimekwisha. Kikubwa na Simba, mwende mkanunue tiketi kuna vituo mbalimbali ili kila mmoja aweze kuwa na nafasi ya kuingia siku ya tarehe 20. Huwezi kuwa mwana Simba ukabaki nyumbani tukio kubwa kama hilo, tukio ambalo lina msisimko mkubwa zaidi ya Simba Day. Unataka kila mwana Simba, kama kweli mwana Simba, njoo Benjamin Mkapa. Tiketi ziko za shilingi 7,000, za shilingi 10,000, za 30,000 nyumbani siku ya Ijumaa. Maana yake wewe sio mwana Simba. Mwana Simba tutakutambua siku ya kuja uwanjani Benjamin Mkapa, uje uisaidie timu yako ipate matokeo. Na lazima tuambie CAF na FIFA kwamba haikuwa bahati mbaya wao kutupa hii nafasi ya kufanya ufunguzi wa mashindano haya. Tuambie sio bahati mbaya, mlitupa kwa watu tu pale uwanjani, anasema wow, is a beautiful moment. Yes, they hawa Tanzania ni club fans, hawa ni crazy fans. Unaona vizuri?
Okay, shukrani sana.
Kila la heri.
Asante pia.
Poa poa.
Majirani!